Twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. 12. Kwa hiyo
Ngoja kwanza. Anasema wala si hivyo tu, ila pia tunajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Tumeupokea.
Yaani tumeupokea kwamba God is at peace with us. Yaani Mungu yuko na amani na sisi, na sisi tuna amani na Mungu. Hakuna kitu hapa katikati cha kututenga na yeye. Hakuna. Yaani tumepokea upatanisho, yaani mimi na Baba tu marafiki,
Tumbo hiyo.
tu wamoja. Ndio maana hakuna ambacho kinaweza kikakutenga na upendo wa Kristo. Hakuna, hakuna. Tuendelee.
12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ngoja kwanza. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Sio mimi.
Mimi nilifikiri kwa sababu nilizini ndio dhambi ikaingia ulimwenguni.
Sio mimi, mimi sijaimba dhambi.
Mimi nilifikiri kwa sababu niliiba ndio dhambi ikaingia ulimwenguni. Kumbe dhambi iliingia ulimwenguni, eh? Kwa nani? Mtu huyu.
Moja.
Mtu huyu.
Moja kabisa.
Kwa hiyo uzinzi ni dhambi.
Maana huyo hakufanya hayo. Huyo hakufanya hayo.
Kwa sababu hata huyo naye hakufanya uzinzi.
Hakufanya hiyo.
Kiasi kwamba kuleta dhambi iliingia ulimwenguni, hakufanya uzinzi.
Sio hiyo.
Lakini bado maandiko yanasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, ikatawala, ikaleta mauti kwa wote.
Dhambi. Sio kamwe.
Na hiyo dhambi ndio iliyomfanya Yesu aje.
Ndiye aliyoiondoa.
Hiyo dhambi iliyofanywa kuingia ulimwenguni ndio iliyomfanya Yesu akaja. Yesu hakuja kwa sababu Ibrahimu alikuwa na masuria.
Hayupo.
Hakuja kwa sababu hiyo. Hakuja.
Alikuja kwa sababu ya dhambi.
Soma Mwanzo 25 nafikiri. Uzinzi ni dhambi. Abraham baada ya Sara kufa alioa mwanamke anaitwa Ketura. Alafu akawa na concubines. Concubines ni mahawara wengi tu.
Alafu mtu anaimba muongo.
Alafu mpaka Paulo anasema bwana Ibrahim baba wa imani. Baba wa imani alikuwa na mahawara. Basi unasema uzinzi ni dhambi. Baba wako wa imani wewe unamuita Ibrahim.
Naipenda Injili.
Alikuwa na mahawara. Alafu fresh kabisa yani. Au Mungu alimwambia Ibrahimu usizini. Alimwambia wana usizini.
Anasahau baba yake na mama yake.
Mtu ambaye ahadi ilinenwa kupitia yeye alikuwa na mahawara. Wewe unasema uzinzi ni dhambi. Pastor anasema nenda kazini. Kama ndo akili yako imeishia hapo sawa, mimi sina cha kufanya. Yaani kama uwezo wako kufikiri ndipo ulipoishia, mimi sina cha kukusaidia. Na kelele zote hizi bado hujanielewa. Galagabao. Tuendelee. Rudia tena mstari wa 12.
Mstari wa 12. 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Mauti. Sikia. Samaki mmoja alivyooza, tukaoza wote.
Kwa mfano umejidhihirisha.
Alafu hiki kitu ni rahisi sana mtu kukubali. Kwamba bwana, wewe una dhambi ya asili bwana. Wewe umezaliwa tu hata kama hujafanya una dhambi. Yaani hiyo kitu ni rahisi mtu kukubali. Sogea hapa mbele alafu utaona mshike mshike. Kilichomfanya mpaka akina Paulo akina Stefano wakapigwa mawe. Tuendelee.
Mstari wa 13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria.
Ngoja kwanza bwana. Labda nisome ya kwangu. Mstari wa ngapi vile? 13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni. Si hapo juu amesema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Asifiwe. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Na pasipo sheria dhambi
Kama sheria hakuna, dhambi haihesabiwi. Sio maneno yangu. Isipokuwapo sheria, dhambi haihesabiwi.
Sikia Kiswahili hiki, anasema hivi: kabla ya sheria kuwako, dhambi ilikuwako ulimwenguni, lakini dhambi haiwekwi katika kumbukumbu bila sheria.
Dhambi haiweki katika kumbukumbu bila ya sheria. Hati ya mashtaka, ukiwa unasomea hati ya mashtaka mahakamani, lazima waseme kwamba fulani unashtakiwa kwa kosa fulani kinyume au kulingana na sheria fulani, sheria ya kanuni ya adhabu fulani, namba fulani ya mwaka fulani. Kama sheria haikusema chochote, wewe huwezi kushtaki, yaani mahakama haiwezi kaendelea. Si unanielewa? Leo hii wizi ni kosa kisheria kwa sababu sheria imesema. 2015 ililetwa sheria ya makosa mitandaoni. Kabla ya hapo hakukuwa na hayo makosa ambayo yameainishwa kule. Ndio maana kulikuwa na sababu ya kuweka sheria. Sasa utamshtaki mtu vipi kwenye makosa mtandaoni halafu hakuna sheria ambayo inasema hivyo? Bwana asifiwe sana. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Imagine. Alafu mauti inayoongelewa hapa sio ya kufa mwili kujia kwenye jeneza. Wakati Mungu anamwambia Adamu, kila hili utakufa hakika. Adamu aliishi miaka mingi sana. Kifo kinachoongelewa pale ni mtu kutengwa na Mungu. Ndio maana kipindi cha Agano la Kale mpaka ujio wa Kristo, Mungu hakuwahi kuishi ndani ya mwanadamu. Ndio hiyo mauti ambayo ilitawala mpaka Musa, mpaka na wengine ambao hawakufanya makosa ifananayo na Adamu. Adamu alitolewa Eden the moment alipokiuka maagizo ya Mungu. Kitendo cha kutolewa Eden ni kitendo cha kutengwa, kutokuishi na Mungu. Ndio maana Adamu wa kwanza anafananishwa na Adamu wa pili kwa sababu yako mambo ambayo wanarandana. Tukiangalia alichokifanya Adamu, huyu Adamu wa pili anakuja ana rectify, ana restore kile kilichokuwepo mwanzo.
Majibu ya Adamu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa kwa kupitia huyu huyu. Yaani sio kwa sababu wewe umezaliwa mwaka wa 95 umezini basi ndio una dhambi, na kwa sababu una dhambi Mungu akae ndani yako. Kwa kosa la mtu huyu. Kwa hiyo formula ndio hiyo hiyo, lakini watu katikati hapo wanageuza formula. Yaani kwa kupitia mtu mmoja wote tulikuwa na dhambi, na kwa sababu ya dhambi Mungu hakuwahi kupendezwa na sisi, Mungu hakuwahi kuishi ndani yetu. Hapo watu wanakubali formula hiyo inaendelea mpaka, yaani kama mimi hapa hakuna ambacho nilifanya mimi hapa ili niwe mdhambi. Hakuna ambacho nilifanya, hakuna. Hapo watu wanakubali. Yaani nimezaliwa tu hivi, sijawahi kuzini, sijawahi kufanyaje, mimi tayari nina dhambi. Lakini leo hii tunang'ang'ana. Wizi dhambi, uasherati dhambi. Alafu dhambi zenyewe hazidi tano ambazo anaziweka: wizi, uasherati, sijui uzinzi, ulevi. Lakini ulafi, mimi sijawahi kusikia mtu anasema sema sana anatenga bwana, simama hapa, kuanzia leo tunakutenga, utakaa benchi la kule mwisho kwa sababu tulikuona kwenye harusi ya mpendwa juzi ulikula sahani 7 mwenyewe. Huo ni ulafi.
Hawajawahi kutengwa. Kuna watu wanavaa socks wanarudia mpaka inakuwa kama POP. Hajawahi kutengwa huyo. Na sio kama nyumbani kwake huwa mumtembelei au kwa wageni huwa haendi. Kwenye zile ibada za ushirika ule wanaita ushirika wa seli, huwa mnatembeleana mpaka mmeamua bwana, mkiingia nyumbani kwa watu msivue tu viatu, kwa sababu kuna watu wakivua mnavuruga ibada yote, yani hakuna kinachoendelea hapo. Mtu anavaa socks mpaka kuvua inashindikana, inabidi wakate tu na mkasi watupe, limekakamaa uchafu. Akiingiza kwenye maji sabuni yote inakata, inabidi mtu atafute maji mengine na sabuni mpya. Mtu wa namna hiyo hajawahi kutengwa, hajawahi kusemwa. Akipita tu chafya. Yaani mtu namna hiyo huwezi kumpa mtoto wako ati mtoto sijui muone mtoto mbe, mtoto anatoka hapo anaumwa mafua, anaumwa mafua, kichwa kinauma. Na kuna wachungaji wengine watumishi ambao huwa wanafanya huduma. Akija akakokea mkono akafungua kwapa hivi, ule mvuke unaotoka pale unaanguka tu. Yaani lazima uanguke. Wanajua pepo sio, wanajua ni upako. Wewe bwana ndugu. Lakini huyu mtu ni mtumishi, hajawahi kutengwa hata siku moja. Wana classify tu kwamba uzinzi, ulevi,